Kiukweli Kajala asipomrudia Harmonize mimi najiua, najiua kabisa, najiua kiukweli. Yani mimi nampa Kajala mwezi mmoja ili jambo aweze kulifikiria, ila la sivyo ndani ya huo mwezi mimi najiua kabisa, na ndio maana hata maelezo yangu hapa yanaonesha najiua Kajala asipomsamea Harmonize.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mfuatiliaji wa King Paul TV pamoja na Mbengo TV. Leo bwana, mitaa ya Goms Gongo la Mboto kwa wajanja wenyewe wa mjini tumeweza kukutana na jamaa ambaye ana bango lake bana, bango ambalo liliweza kutusimamisha tukaweza kuminya breki na kuweza kusema ngoja tuzungumze kwanza na huyu jamaa mara baada ya kuweza kuona amezingirwa na watu kibao, huku amekamatia bango lake ambalo limeandikwa Kajala usipomsamehe Harmonize najiua. E bana. Sasa nikasema sio mbaya kama tukiweza kukaa naye kupiga naye story mbili tatu kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kumsibu mpaka kuweza kutembea na bango hili hapa. Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Usisahau kabisa kuweza kusubscribe, kutani on notification ili mradi mambo yazidi kuwa poa kabisa. Braza, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawaida.
Fresh ndugu yangu.
Bana, kwanza kabisa unaonekana ni mtu ambaye una stress, lakini pia design kama hauko sawa hivi. Nitakuwa nimekosea au nimepatia?
Kabisa, hujakosea, hujakosea.
Okay, labda kabla hatujaenda huko, hebu tutambulishe kwanza majina. Unafahamika kwa jina gani?
Mimi naitwa Nelson.
Nelson.
Yeah.
Okay, sawa. Nelson. Umeonekana na bango bana, bango Kajala usipomsamehe Harmonize najiua. Kitu gani ambacho kimeweza kukufanya wewe uweze kutembea na bango kama hilo? Watu wanakuzingira, unaongea maneno makali, maneno ya kuchoma, maneno ya kuumiza. Ni kitu gani hasa kikubwa?
Mimi zumuni la hili bango langu nilikuwa naona vitu vinavyoendelea kwenye mtandao kuhusu Harmonize. Unajua Harmonize na Kajala, Harmonize anampenda sana Kajala, na isitoshe kila mtu anajua kama mapenzi yanaumiza. Umeona? Kwa hiyo zumuni langu nilivyokuwa naona Harmonize anajaribu kuposti, kuomba samahani, wewe fikiria mpaka mtu anafikia hatua ya kumnunulia mtu gari, sio jambo dogo yani. Harmonize inafikia hatua anatanga yani akili yake kama inataka kuchanganyikiwa. Afu isitoshe mimi ni shabiki. Ni kitu ambacho mimi kimeniumiza moyo sana sana, yani kimeniumiza moyo, afu najaribu kushangaa kwa nini Watanzania wanashindwa kusimama naye au kumtetea au kumsaidia au kumuombea msamaha. Mimi ni shabiki wa Harmonize. Unajua Harmonize ni shabiki mkubwa sana hapa Tanzania na tunamtegemea sana ili apaishe dunia yetu.
Msanii mkubwa
sana sana, na tunamtegemea sana. Kwa hiyo unavyoona mapenzi kama hivi anakuwa anamtesa, atashindwa kufocus kwenye mziki wake, atashindwa kufanya kazi zake, na ni kweli, na hata nahisi hata wewe unajua kama mapenzi yanaumiza. Kipindi mapenzi yanapokuwa yanakuumiza unashindwa kufanya kazi zako, inaweza ikakupelekea tu hata ukapata matatizo, yani ukapata hata akili zikashindwa, ukashindwa kufanya jambo lolote. Na ukizingatia Harmonize, wewe fikiria Harmonize ana mtoto. Mbali na kuwa na mtoto wake pale kuna watu anao wanamtegemea, wanamuona, wanamtegemea kwa kila jambo. Afu leo hii mapenzi yanakuja kumtesa. Kiukweli mimi mwenyewe imeniuma mpaka nikaamua niweze kutangaza hili jambo, na naamini kwa Mwenyezi Mungu ameweza kunisaidia hili jambo na litafika kwa Harmonize sana yani.
Tukitazama muda wetu ni kama mishale ya saa 7 fulani saa 8 hivi. Nataka kufahamu asubuhi yako ya leo ulivyoamka tu kitu gani ambacho kilikujia akilini mwako?
Kiukweli kitu kilichonijia kwanza ni majonzi. Yaani nahisi yani ilifikia hatua nikaa nimeamka kitandani nimekaa kwanza nikalia. Nilitamani hata Harmonize nimfuate, je, nitamwanzia wapi? Nitampata wapi? Ila kutokana na nyie mnaweza hata mkanipeleka kwa Harmonize niende kuonana naye, ikibidi hata nilie naye, maana hili ni tatizo kubwa. Kwa kitu nilichokiwaza mimi ili kufikisha ujumbe wangu umfikie Kajala, ndo nikaweza kuandika ujumbe wangu. Na huu ujumbe naamini utamfikia, na sio utamfikia, utamfikia.
Nataka kufahamu ni idea ambayo imekuja, ni wazo ambalo limekuja leo hii asubuhi pale ulivyoamka tu, na kama ambavyo unaweza kuzungumza kwamba kama umekutwa na machozi na majonzi, hali fulani hivi ya kuhisi huruma zaidi kwenda kwa Harmonize, au toka hapo before kipindi kile Kajala alikuwa ameweza kumzingua Harmonize?
Mimi ni tokea kipindi kile tu Kajala alivyotoka kumzingua Harmonize. Kwa sababu hata mimi nilikuwa nawaza sana, yani nawaza hii inakuweje? Yani kipindi Harmonize hata akiongelea ile jambo mimi linaniuma.
Sasa leo nikaamka nikasema hivi, kwa uwezo wangu na kwa huruma yangu, Harmonize ni shabiki naye mkubali naye mpenda na ni mtunzi mzuri wa nyimbo. Yani Harmonize kiukweli ni msanii ambaye nampenda. Sasa kutokana na ile tatizo ambalo namkuta Harmonize, nikasema acha nilibebe. Acha nilibebe kuanzia leo naamka sasa naenda kutangaza kila kona nitapita, kila kona nitapita kutangaza ili jambo mpaka limfikie Kajala.
Okay, maeneo gani ambayo umeweza kutembea mpaka sasa?
Nimetembea maeneo mengi sana. Yaani mpaka nimetoka Kimara, nimetoka Temeke mpaka nimekuja kufikia Gongo la Mboto, na hii bado safari itazidi kuendelea mpaka nihakikishe nafika kwa Harmonize. Haki ya Mungu mimi nafika kwa Harmonize, na nikitoka kwa Harmonize naombeni ndugu zangu mnifikishe kwa Kajala. Sababu gani? Ili jambo kiukweli, unajua kwenye mapenzi,
Pole sana mzee baba. Pole mwanangu, jikaze tumalize interview, jikaze.
unajua kwa nini Harmonize anaumia? Mapenzi yanauma, yani mapenzi hata mwenyewe alishanikuta. Unajua watu kwa sababu ule ni Harmonize watu wanachukulia kawaida tu kwamba labda eti sio anafanya kiki. Hapana, sio kiki. Sio kiki. Ni kweli. Na mimi nasema hivi, mpaka nimeweza kuandika huu ujumbe, ili jambo lisipofanikisha mimi najiua. Acha watu wanione chizi. Mimi sio chizi, ila najua nachokipigania kwa sababu naamini hichi kitu kinaumiza. Kiukweli Kajala asipomrudia Harmonize mimi najiua, najiua kabisa, najiua. Kiukweli yani, mimi nampa Kajala mwezi mmoja ili jambo aweze kulifikiria. Ila la sivyo ndani ya huo mwezi mimi najiua kabisa, na ndio maana hata maelezo yangu hapa yanaonesha najiua Kajala asipomsamea Harmonize. Inauma sana bro.
Bwana mfuatiliaji wa Mbengo TV pamoja na King Paul TV, kiukweli ni hali ambayo inaumiza. Yaani the way ambavyo jamaa anazungumza ni kwamba endapo Kajala akishindwa kumsamehe Harmonize, jamaa anajiua. Familia, unahisi kwamba watakubaliana na jambo la wewe kujiua kisa mapenzi ya watu wengine kabisa ambao hata pengine undugu hakuna? Unahisi kwamba watakuchukuliaje?
Huenda nilitaka nifanye maamuzi tokea zamani, lakini familia na yenyewe iliweza kunisii, unaweza ukafanya hili tukio lakini mwisho wa siku ukawa hujafikisha ujumbe wako. Kwa hiyo nimeweza kudhamiria leo nifikishe ujumbe wangu hata kama lisipotokea lolote, ili wajue kabisa niliweza kuwajulisha, na nitakapowafikia hatua ya mimi ya kujiua, kwa sababu itakuwa imeleta picha mbaya kwenye hili game ya mziki, na itakuwa inaleta picha mbaya kwa Kajala, kwa sababu binadamu wanasamehewe. Binadamu walisema msamehe, samehe mara 70. Kwa nini nashindwa kumsamehe Harmonize? Anataka asiimbe, anataka afanye nini? Kiukweli mimi inaniuma, na ndio maana hili jambo naweza kulipigania.
Umesema kwamba unampa mwezi mmoja Kajala aweze kurudi kwa Harmonize na vinginevyo Kajala atasababisha maisha ya kijana mpambanaji kuweza kupotea. Vipi ukisikia story tetesi kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana, zile tetesi za mitandaoni, vipi ukizisikia hizo zitakufanya wewe uweze kupotezea idea yako ya kutaka kujua kisa Harmonize na kisa Kajala kutomsamehe Harmonize?
Hapana, hizi posti za kwamba watu kwenye mitandao wao wakileta kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana, hapana, hilo jambo haliwezi kuniacha kutopigania. Mimi mpaka nimuone kabisa Harmonize mwenyewe kaposti kwamba amerudiana na Kajala, na mimi nione posti ya Kajala kwamba ameposti nimerudiana na Harmonize, kwangu ndo litakuwa furaha kubwa sana. Lakini hizi fujo fujo za mitandaoni za kusema eti kwamba amerudiana, mtu anaunga matukio tu kwamba amerudiana, hapana. Na ndo maana ili jambo nalipigania, siwezi kuamini mpaka sasa, yani mpaka sasa, yani kwamba posti ya Harmonize, posti ya Kajala ndo itanifanya mimi niseme asante Mwenyezi Mungu, jambo limefanikiwa, nitashukuru, nitafurahi, na hisi siku hiyo nitajipikia hata mpaka pilau, yani nitachinja hata kuku, kwamba hii furaha sasa imefika, kitu ambacho nilikuwa nakipigania kimetimia. Lakini hizi fujo za mtandaoni tu, mtu anakuja anasema eti oh, Harmonize amerudiana na Kajala, imradi tu aongee tu jambo ambalo hana uhakika nalo, na kati kwa mwenyewe mhusika hatujaona hilo jambo akiliongea. Hizo mimi vitu mimi hata sivifuatilia. Ni mimi nachotaka kujua Harmonize mwenyewe, yani kabisa ameposti kabisa, yani posti ya mashiko, posti. Hivi nyewe mnafikiri mpaka Harmonize anaenda kubandika mabango kwamba kule ameweka mabango watu wanachukulia kidogo, amepoteza shilingi ngapi? Yani mtangazaji nauma.
Pole sana, pole sana. Nataka kufahamu sasa, umeweza kuzungumza katika upande wa familia kwamba wao waliona the way ambavyo wewe unaumia na akakushauri kwamba hata kama ukifanya maamuzi hayo ina maana kwamba jambo lako linawezekana lisitimie, kwa hiyo ni bora uweze kupigania.
Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika mziki wa Bongo Flava kwa sasa. Unataka kuniambia ndo sababu kubwa ya wewe kuweza kuingia katika vita hii ambayo Harmonize anaipigania?
Licha tu kwamba Harmonize, kwanza labda nimzungumzie tu Harmonize kidogo yani. Harmonize ni kijana ambaye anajituma sana yani. Harmonize anapambana sana. Harmonize yani ana ushawishi mkubwa yani kwa vijana, ni kwa kila mtu yani, watu wazima wanampenda Harmonize, anapendwa na kila mtu. Huyo mtu anayesema kwamba mpenda Harmonize, huyo utakuwa ni muongo, ni chuki tu yani, chuki ya kumpenda ndo anaiongelea kwamba simpendi. Lakini Harmonize ana ushawishi mkubwa. Harmonize ni msanii anayejituma, Harmonize anapambana, Harmonize anapigwa vita lakini bado anazidi kupambana yani. Na mimi yani kiukweli kuna mtu hapa anaweza akajua labda Harmonize, labda mimi ni kabila moja na Harmonize. Mimi ni Mwaya kabisa, ni kwetu Bukoba yani. Kwa pambano hili nalolipambania kwa Harmonize, hata ndugu zangu wenyewe wanafahamu. Kila ndugu yangu anafahamu ninavyompambania Harmonize. Ndio.
Hey, sawa. Before ya kuandika bango na kuingia mtaani, ni kitu gani kingine ambacho ulikuwa unakifanya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Harmonize na Kajala wanarudiana?
Kiukweli ni ushawishi yani. Yaani kiukweli power yangu na maombi. Kiukweli nahisi mimi nilikuwa naomba zaidi kuliko hata Mtanzania yoyote. Yaani mimi nahisi nilikuwa naomba mimi na Harmonize ndio tulikuwa tunaomba. Yaani mimi nilikuwa naomba kila siku, yani kila asubuhi ninapoamka. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama. Asante, mkumbuke Harmonize na ikumbuke familia yangu mimi. Sababu nilikuwa naona mateso anayopitia kiukweli yani. Yeah.
Sawa. Labda ni kitu gani kingine ambacho labda kinakuumiza sana kwa wakati huu juu ya Harmonize? Kidogo tuachane na swala la Kajala. Nihisi kwamba Harmonize kitu gani ambacho anaonewa labda?
Kitu ambacho kinachoniumiza mimi kuhusu kwa Harmonize ambacho kiukweli hata sometime ina vita anavyopigwa kiukweli yani Harmonize anapigwa sana vita. Yaani Harmonize ni mtoto mdogo ambaye wasijua akaona kwa sababu eti ule mwili wake wakamchukulia ili bomu tunalomrushia ataweza kupambana nalo. Hapana. Jua kwamba kitu unachomfanyia kinaingia ndani ya moyo, kinamuumiza Harmonize, kinamchoma kama sisi binadamu wote tulivyo. Yani sio kwamba ule ana moyo wa chuma. Hicho tu ambacho kitu ambacho mimi huaga kinaniumizaga nikiona Harmonize anasemwa vibaya, Harmonize anajaribu kushushwa, Harmonize anafanywa vibaya. Yani ile tu kumshusha mtu ambaye anapambana. Wewe fikiria kwamba wewe unajitahidi nipambane, afu kumbe kuna mtu anatokea na kushusha kwa maneno mabaya, kwa vitu vichafu, kwa kiukweli. Sina tu mengi ya kusema, ila Harmonize Mungu atambariki sana na anazidi kumbariki. Anazidi kumbariki. Yote anayopitia mapenzi tu ni mapito, na ya kwanza yani yataisha, yatakwisha.
Sawa. Unaamini katika kasi ya Harmonize kupungua, yani kwamba speed ya Harmonize kupungua mara baada ya kuweza kuachana na Kajala?
Kabisa ni Harmonize yani kabisa hivi nani kashasikiliza hivi, sio nani kasikiliza hii, nadhani ngoma watu wanaijua ni kuanzia ile naogopa. Mle ukisikiliza unaona kabisa Harmonize kaimba ujumbe ambao unamuhusu mtu fulani. Hii ya sasa hivi Huba hii unaona kabisa Huba nini inazungumzia, inaeleza nini? Inaeleza kabisa Harmonize anavyoumia. Ai. Kiukweli mimi Kajala sipofanya hivi mimi najiua. Nimempa mwezi huu mmoja majibu yatoke. Asipofanya tu hivyo mimi najiua. Yaani kiukweli najiua. Nimemaliza ndugu mtangazaji.
Kupitia serikali yetu ya awamu ya 6 tunaye mama mpendwa, mama ambaye anawajali raia wake. Lakini pia wanasema ni kosa mtu kutaka kujiua, ni kosa kubwa sana. Vipi kuhusiana hili? Wewe huogopi kusema kwamba kisa mapenzi ya Harmonize na Kajala wasiporudiana wewe utajiua? Huogopi kwamba unajitishia kifo mwenyewe na inawezekana kikupelekea sehemu mbaya labda?
Hapana, naheshimu sana hivyo vipengele tena sana, na vipengele na vijua na vifuatilia. Nimesema hivi Harmonize, Kajala sipomsamea Harmonize najiua. Labda kama ndo siku yangu imefika, lakini najua nilikuwa napigania nini. Sijatoka tu eti nikaenda nikapambana. Ili kwanza hichi ninachokipambania ni kumpambania mtu na ni kumuokoa. Aje Harmonize angejiua. Basi ngoja sauti yangu ipae, niipaishe ili aweze kujua kwamba kuna mtu ananipigania. Kuna watu wanafurahi sana wanavyomuona Harmonize vile anateseka, nisikwambia yani kabisa, yani kuna watu wanafurahia. Na tena usikute kuna watu wanaomba yani kwamba Kajala simrudie Harmonize. Lakini watashindwa na hawatoweza. Lakini naamini kwa jamhuri yetu ili swala ambalo nimesema kwamba nitajiua, ili labda nimeliongea kwa sababu sinapigania kitu na nimeliweka wazi.
Ya hata kama ni jamhuri wanavyosema kwamba eti mtu umejiua kwamba na ndio maana nimeelezea hisia zangu, yani nimeeleza hisia zangu kwamba kuna kitu fulani kinaendelea na kila mtu anakijua.
Unajitishia maisha kwamba
Kila mtu anakijua, hata Kajala mwenyewe anajua kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo ndio maana nikakiweka wazi kuliko ningeamua kujichukulia masharti kusema kwamba kuna mtu alijiua eti kisa mapenzi. Nimeeleza ili wajue hata kama ilikiendelea basi kosa sio langu. Mimi nikijua kosa ni la Kajala, sio langu mimi.
ukijiua kosa la Kajala
Nikijiua mimi kosa ni la Kajala, sio la kwangu.
na sio la Harmonize.
Hapana. Kosa ni la Kajala, sio la kwangu na wala sio la Harmonize.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mwenye makosa pale mpaka sasa ni Kajala.
Mwenye makosa ni Kajala, na ndio maana nikwambia ndugu mtangazaji hapa, mimi lazima nionane na Kajala. Anihakikishie ndani ya mwezi mmoja, asipofanya hivyo ajue kwamba yeye amesababisha kifo cha Mtanzania mmoja kwa ajili ya kumpigania nani? Harmonize.
Turudi katika jambo letu ili ambalo tunalizungumzia kwa sasa. Turudi nyuma kidogo. Kulikuwa na tetesi za kwamba Harmonize aliweza kumtaka Paula Kajala ambaye ni mtoto wa mpenzi wake. Unaelewa vizuri? Na hiyo ndio ambayo ikapelekea Kajala kuweza kuachana na Harmonize. Wewe unasema kwamba unampigania Harmonize na Kajala asipomsamehe Harmonize utajua. Vipi turudi katika makosa ya Harmonize? Uhisi kwamba Harmonize naye alikuwa na makosa kuweza kumapproach kama ambavyo inasemekana kwamba Harmonize alimtongoza Paula Kajala. Na mpaka video pictures ambazo Harmonize aliweza kumtumia Kajala, Paula Kajala aliweza kuzithibitisha kwamba jamani, nina video ya utupu ya Harmonize. Hii hapa. Uhisi kwamba Harmonize ndiye mwenye makosa na Kajala yupo sahihi kabisa kutoweza kumsamehe Harmonize?
Hivyo ni vitu ambavyo kiubinadamu lazima mtu ukutane navyo, lakini mwisho wa siku si utakiri. Umeona, naye ni binadamu, na yeye ni binadamu na yeye ana hisia vile vile. Kwa nini sasa kitu kama hicho kama amekiri inaweza ikawa ni kitu cha kawaida? Au labda nikuulize kitu kimoja ndugu mtangazaji. Hivi wakati Kajala ana kesi ya nani huyu? Nani kipindi fulani Kajala alipata kesi.
Yes, alifungwa.
Ya Kajala alifungwa, lakini Wema Sepetu aliweza kumsaidia, si ndio?
Yes, aliweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao aliweza kumtetea sana na kuweza kumsaidia kuweza kutoka.
Simona, aliweza kumsaidia. Na wewe na ulijueje yani kama labda ile nani najaribu yani kutokana na uchungu ambao unakuwa sasa mpaka sometimes kuna vitu vinanishinda, najaribu kuviweka ili watu wasije wakaona kwamba Harmonize wasije wakamhukumu kwa vitu vinavyomkuta yeye.
Na kwamba kuna sababu ambazo hata zilimfanya yeye mwenyewe Kajala naye kuweza kufungwa, maana naye alikuwa ni mkosefu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo alifanya naye vikampelekea kufungwa kwamba naye pia alikuwa mkosefu.
Na yeye pia ni mkosefu. Ya. Yani kabisa na yeye pia ni mkosefu. Uko sahihi. Ya, kwa hiyo sana maana vitu kama hivyo vinavyotokea tufunike tukombe mwanadamu apite. Umeona? Tufunike kombe mwanadamu apite. Tunashukuru ambavyo sasa hivi ili tunaweza kulipigania ili jambo lingine linaloendelea. Hivi vitu vingine vinavyoendelea tu kwamba kuvigeuza, kuvirudisha nyuma kwamba kuhusu Harmonize. Sasa mwisho wa siku itakuja kupelekea ili jambo kwamba Kajala naye azidi kuona kwamba Harmonize bado ni mchafuzi. Lakini tu hayo yote tuyaache. Na Harmonize kakili, kashaakili, ameshaakili.
Okay?
Amekiri kwamba hatorudi. Yani hivi unajua mtu akikuomba msamaha bro. Mtu akikuomba msamaha,
Sawa, nataka kufahamu sasa. Umeweza kusema kwamba toka asubuhi umeweza kutembea kuzunguka mpaka sasa tumeweza kukutana mitaa Gongo la Mboto hapa. Na kikubwa ni kwamba wanataka kuweza kukutana na Kajala mwenyewe kuweza kujaribu kumuomba msamaha uso kwa uso, kumwombea msamaha Harmonize. Labda ni njia gani ambazo unahisi kwamba zitakufanya uweze kufika kwa Kajala? Maana tunafahamu bwana, watu wengine wanafukuzwa na mbwa na vitu kama hivyo, hapo uogopi labda ukakutana na vitu kama hivyo?
nitapambana navyo. Yaani mimi yangu nifike kwa Kajala, nikutane na mbwa, nikutane na walinzi, wanipige virungu, lakini mimi ujumbe wangu umfikie.
Na vipi uhisi kwamba labda Kajala na mtu wake huenda ukienda kufanya kitu kama hicho, labda wewe ndo ukawa chambo sasa wa kushambuliwa na mpenzi wa Kajala?
Sasa ndo ujumbe wangu narudi pale pale, ni kwamba mimi nini nitajua kwa sababu ya Kajala, kwa sababu nini? Nampambania Harmonize. Umeona? Kwa hiyo sasa kwanza mimi siende kwa fujo. Mimi nataka nikutane na Kajala anijibu vitu vyangu nilivyoviandika hapa.
Labda una maswali maswali matatu tu ambayo labda ukikutana Kajala Masanja utaweza kumuuliza. Hebu jaribu kwanza kutuuliza wana King Paul pamoja na Mbengo TV hapa tuweze kuona Ni maswali gani ambayo utaenda kumuuliza Kajala Masanja siku ukikutana naye uso kwa uso kuhusiana na swala zima la Harmonize?
Ah, see. Na maswali yangu matatu tu. Yaani maswali matatu tu.
Ambayo ni
Cha kwanza kabisa ni namuuliza hivi, una moyo wa kusamehe? Ulishawahi kukosewa? Ulishawahi kumkosea mtu? Kama ulishawahi kukosewa au ukakosewa, basi atajua nini maana ya msamaha na kwa nini anamfanyia vile Harmonize na kwa nini hataki kumsamehe. Umeona? Yaani kabisa ndio vitu nitakavyomuuliza. Kama alishawahi kukosewa akasamehe, na kama alishawahi kukosea akasamehewa, basi ana haki ya kumsamehe Harmonize. Hilo ndio kubwa, ana haki ya kumsamehe Harmonize. Vinginevyo mimi atashindwa, yani maswali nitakayomuuliza asipo nijibu, hataki kumsamehe, basi ajue tu mimi nitajiua yani.
I say. Nacheka kama mazuri bana, mfuatiliaji wa King Paul TV na Mbengo TV. Kiukweli kabisa, kiuhalisia hili jambo ni serious. Hili jambo bana limeweza kujitokeza leo mitaa ya Gongo la Mboto. Tumeweza kukutana na jamaa huyu amezingirwa na watu kibao, kama video ambayo imeweza kuonekana kwa mitandaoni, namna ambavyo jamaa huyu aliweza kuzingirwa na watu kibao na yeye kuweza kufikisha ujumbe kupitia bango lake. Sasa wewe mwenyewe mfuatiliaji wa King Paul TV na Mbengo TV unayo nafasi ya kuweza kudondosha komenti zako hapo chini, utuambie kwa upande wako wewe hili jambo unalionaje? Alafu pia ndugu yangu, katika ile clip nimesikia kuna mtu akasema watu wa Harmonize wametumwa, washatumwa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wametumwa na Harmonize?
Hapana. Yaani kwanza tu labda nikwambie mtangazaji, mimi naomba nionane na Harmonize. Kiukweli yani. Yaani kiukweli Harmonize popote kama ananisikia yani, naomba nionane naye. Sijawahi kumuona, simjui. Ndio maana nikasema mimi ni Mwaya, yule kule Harmonize ni mtu wa Mtwara. Sijawahi kumuona yani, simjui hata hivi yani, nahisi kama nikimuona ndio itakuwa siku ya kwanza. Kwanza naomba nionane naye. Hilo tu kitu cha kwanza yani. Kiukweli yani naomba nionane na Harmonize.
Wewe hujatumwa.
Sijatumwa na Harmonize, sijatumwa na Ibra, sijatumwa na Angela, sijatumwa na mtu yoyote. Ni mapenzi yangu mwenyewe kwa Harmonize. Yaani nitafurahi sana nikionana naye.
Mimi nataka uweze kutuambia kwa kumalizia malizia kitu gani ambacho labda unahitaji kuweza kuzungumza kutoka moyoni mwako kwenda kwa Harmonize muda huu hapa, machache kidogo kwenda kwa Harmonize.
Kiukweli naomba yani, ndugu mtangazaji, naomba nionane na Harmonize, yani hata tu nije nione, nimuone, niweze kufika tu kwake pale. Nitakapotia nyayo zangu kwake nitakuwa nimeshukuru sana yani. Sana, kwa sababu ni mtu ambaye namkubali. Ilifikia hatua sasa yani sasa unajua usha kumkubaligi mtu sasa mpaka unakuwa chizi eh? Yani kwamba yani siku labda ningesikia labda Harmonize, labda siseme vibaya, labda siku kwa sababu binadamu wote tunaondoka duniani, labda Harmonize hayupo, hata mwenyewe ningeweza kujiua. Kiukweli naomba nionane na Harmonize. Yani Harmonize, kama unanisikia, naomba nikuone bro. Bro, naomba tu nikuone, nishike hata mkono wako. Sana.
Bana mfuatiliaji wa King Paul TV na Mbengo TV, basi ni wasaa wako wa kuweza kudondosha comment zako hapo chini, tuambie hili jambo unalionaje na unalichukuliaje na kipi ambacho huenda ungehitaji kuweza kumshauri ndugu yetu hapa. Kwa kumalizia, nataka kufahamu Gongo la Mboto ndo nyumbani au ni wapi unapokaa?
Ah, yote ni matembezi tu bro. Yani hapa nahisi sasa sijui nimepotea kwanza, mimi natembea na bado safari inaendelea, yani mimi bado natembea. Yani mimi popote nitakapojikuta tu mimi nipo na mimi bado natembeza huu ujumbe wangu.
Oh, wewe nyumbani ni wapi?
Mimi naishi Riverside.
Sawa kabisa. Na pale umetoka saa ngapi mpaka kuingia mtaani?
Bwana
Umetoka saa ngapi Riverside na kuanza kuingia mtaani rasmi?
na mimi niliamka tokea saa 12 yani. Yaani saa 11 niliamka yani. Tokea saa 11 nazurura yani, natembea na ile bango langu. Yani bado na hii safari mimi naomba ifike mpaka Konde Gang pale, nikishafika na hisi ndo pale ndo napopata majibu. Yaani mimi nikikutana na Kajala ndo nitapata majibu. La sivyo ujumbe wangu uko pale pale yani. Nitajiua.
Nataka kufahamu labda kwa kumalizia malizia, maana tunamalizia malizia kidogo ili tukuache bwana uendelee na shughuli yako. Umeweza kusema kwamba umetoka mida ya saa 12 nyumbani. Nataka kufahamu kitu gani ambacho umeweza kukutana nacho leo, changamoto ukaona kama ni changamoto kubwa sana kwa upande wako.
Changamoto ni kuona tu watu, yani watu jambo wanavyolipigania, wengine wanafikiri mimi chizi, wengine wanafikiri labda si natafuta si kiki, wengine kuonea mpaka huruma. Kuna watu walikuwa wanasema ni kweli, wanafurahia, wanatamani waungane na mimi, lakini sasa ndio hivyo yani. Ni hivyo changamoto tunazokutana nazo yani. Mvua, nimetembea kwenye mvua na nyeshewa, yote kwa ajili ya kupambana na hili jambo. Yeah.
Neno moja kwenda kwa wadau ambao wanafuatilia Mbengo TV na King Paul TV ambao sasa ndo kwa mara ya kwanza na kuona, lolote liliweza kuambia.
Bwana, mimi nashukuru sana yani. Nashukuru hata nyie mtapaisha, yani nyie ndo mtafanya mpaka ujumbe uwafikie wahusika yani. Ya, nashukuru sana vyombo vya habari kwa kunipigania na kunifikisha leo. Yani bila nyinyi hapa hili jambo lisingeweza kufika huko yani.
Ulitegemea utakutana na sisi leo?
Da, hapana, sikutegemea yani. Yani mimi nilichokuwa nimepanga ningetoka hapa popote tu ningeulizia mpaka nimpate Harmonize, na nisingeweza kumpata bila ya nyie kwa sababu nyie ndo mtanifanya mpaka mimi nimpate. Nashukuru sana yani.